Nachindi chalala kichapa magara ndacheroba. Unakwenda wapi?
Mimi nakuja kwako mtaalamu.
Rudi ulikotoka.
Sasa narudije nilipotoka wakati nimekuja kwako kwa sababu nahitaji msaada? Mambo yameshaharibika, kila kitu kiko ovyo. Kwa nimefikiria nije kwako ili tuangalie kitu gani cha kufanya. Sasa unanifukuza tena, inakuwaje?
Ulikuja kilingeni kwangu ukasema unahitaji utajiri, nikakupa masharti, nikakuuliza utayamudu? Sasa kiko wapi? Umekwenda umeharibu kila kitu. Sasa hivi unataka kurudi kwenye kilinge cha Mzee Gola. Wewe rudi ulikotoka. Mizimu ya Mzee Gola haitaki masiala hata kidogo. Rudi ulikotoka kabla halijakukuta jambo.
Mtaalamu, mimi najua kama nimekosea, najua kama nimeharibu, lakini sababu ya kuja tena kwako ni kwamba nahitaji msaada. Naomba unisaidie. Bado nahitaji sana mafanikio, bado nahitaji kumiliki pesa. Kwa hiyo siko tayari hii safari yangu ishie hapa. Niko tayari kwa masharti mengine ya aina yoyote ile. Hebu tazama mwenyewe kiasi gani nimepambana. Siku 6 nzima nimeweza kuvumilia, imebaki siku moja tu, siku moja tu. Yaani sitaki kuamini kama hii inaweza ikanitoa katika reli na usionekane umuhimu wangu wote niliofanya siku 6. Kwa tafadhali mganga, naomba unisaidie, naomba unipe nafasi nyingine, na kuahidi nitaitendea haki, nitaitendea haki.
Nachindi chalala kichapa magara ndacheroba. Siku moja waga ni ndogo sana kwa maneno, ila siku moja matokeo yake waga ni makubwa sana endapo ukizingatia siku moja. Waliozingatia siku moja kwenye chumba cha mtihani, wengi wao wamefanikiwa kimaisha, na walioipuza siku moja, wengi wao wanaishi kwa kutangatanga na majuto. Hata mwanamke anabeba mimba siku moja, na siku moja hiyo hiyo mtu unapoteza uhai wako na watu wanakusahau kwenye uso wa dunia. Ondoka, maana mizimu ya Mzee Gola imekasirika, isije kakupa adhabu. Omulalu yagira magezi, ataina magezi ya bamulalu. Bwakya butakeile kabulakya tulabona.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu tena, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona.